Mastori yetu ya leo jamani, kutokana na huku kwetu kwa kweli kumeingia mitindo. Vijana utakuta mtu anao suruali yake pana nzuri tu, akiwa anaenda kwa fundi dangu anaibana sawa na mguu. Mtu utakuta mwanamume kiguu saa fimbo chini kilivyoamba. Mpaka unaweza swali suruali kaivaaje?
Ehe.
Na wanapovaa suruali achukua mifuko ya lambo anavaa kwanza kwenye miguu mpaka kwenye magoti.
Kwa nini?
Ndio ivaliwe suruali, bila hivyo mguu uingizi. Sasa koma koma muda wa chooni wanakaa masaa mazima kuvua suruali. Yaani chini kwa nyembamba juu kama maipsi. Baki vichwani unyoaji wao. Wasema ngata, mtu akachukua ngata kaeka kichwa kile unayemuona kichwa chake kilivyonyolewa. Maana sio kijogo, maana mtu kanyoa huku wote kakuangua huku juu kaka kakata kubebea maji. Kila unayepishana naye. Suruali mibano, so wazee so vijana. Mtu suruali pana.
Mifukoni kutia magazeti, mifuko mbele na nyuma. Usiku kukutana kama ndio umempata mtu kama huyo mwembamba, unaweza kusema koboko. Koboko unamjua wewe? Wale nyoka Tabora ndio wako wengi. Mtu akitokea kwa mbali unasema koboko. Mifuko iliyomjaa mbele na nyuma unaweza kusema kaka vimiela katoka benki.
Wanaweka magazeti.
Wanavyojijalia ndio kama pochi ya hela.
Kwa nini sasa?
Ndio fashion naona sasa hivi iliyoingia. Maana ukiangalia sura hivyo kwa basi ndugu yangu wavulana kama ndio fashion. Wakipita wanasema ai kijana kajaza hela yule, kumbe miboksi.
Miboksi mitishu, mtu ashangaa naomba tishu hata mara tatu, kumbe kataka anazikunja anazipanga, anazikunja anazipanga. We mtu nashangaa mtu unaenda naye sehemu kanywe vinywaji akitoa buku yeye imetoka. Atazugazuga yeye. Kwanza watu kwa kulazi wao wasira ile mwanamke. Mtu akikutoa akwambia chagua unachotaka yeye hali. Mtu paka anuka mdomo.
Baby cool.
Yaani wewe unakula mzio hali tumbo linavyomuunguruma paka anashamziki kwenye redio sisikilike ile mungurumo. Na hivi imekuwa paka wakina baba. Utakuta jitu zima suruali pana lienda kubana suruali ya kitambaa. Huku chini sana mguu wa nani wa mti kachukua mti kavalisha na suruali. Vichwa kama vile unavyoona kama unaona yule kaka pale upita kichwa kama vile bwenzi. Ndio mwendo wa huku mibwenzi tu. Kwa kweli minyoo kizamani kwa itakiwi.
Mwenyewe anakusikia.
Yaani ndio hivyo mibwenzi na visiwa vya ubando mwendo wa huku. Yaani baba mtu mzima huyu tu unamwona sura yake ndo hajabana, lakini wazee kama hao wanabana tu suruali chini juu kama maipsi.
Shati kama
Huyu kabana nini?
huyu kabana shati ndio maana mnaona juu kidogo kama kavasililia jinsi alivyoamba. Ndio matilio yake chini kama unavyomuona kati ya mchomoko wake sasa mkongo.
Kwa kweli yani huku fasheni zina yani kwa kweli hatuna la wala amani.
Hana wasiwasi baba huyu. Baba huyu hana wasiwasi. Na ajali. Yeye maboksi haweki, vijana ndio wanahangaika na maboksi. Lakini baba huyu kazi yake iko juu kifuani. Kwa sababu kavaa midudu ya kuzuia risasi.
Jamani.
Koma koma huyu baba ukimchokoza, huyo ni bouncer wetu wa mtaa anarekebisha tabia. Hata kama mume bwege bwege hata ugomvi ugomvi anaitwa huyo. Akikamata shingo mwenyewe utapiga magoti muombe mume wangu msamee bure ulomuita. Yaani huyo ana mchezo kwanza, ana kiatu chake choka mbele kama umekunja kikoi cha mkono. Mpaka watoto wetu wanaiga tabia hizo. Mtu anafuga minywele sana ndondocha, kati anainyoa anabaki kama bwenzi. Na hawa wazee wetu nao washaanza kuiga. Mtu anaenda kununua suruali yake vizuri dukani anapeleka kwa fundi. Na kuna fundi wao kiboko. Yaani hiyo special kwa ajili ya visuruali hivyo.
Anavibana chini.
Yaani huyo mwenyewe kiboko anaitwa Kidamu huyo. Huyo Kidamu anapatikana maeneo ya Sala. Yaani huyo misuruali yote, yaani yeye kazi yake unakuta imemzunguka misuruali. Lile la mtumba lilobwabwa kama hivi analitengeneza.
Iwe sijui umelinunua kwenye duka la vioo, liwe la yeye analishepu tu unavyotaka. Ukitaka chini chupa, ukitaka juu mbanie chini mbwagie kama Solomoni ya zamani. Yaani fashion unaotaka wewe anakurekebishia.
Yaani hadi wakina mama wenye mipsi iloshuka chini. Wewe ukifika akikuangalia tu akushonea nguo yako mwenyewe sasa wasema kakupima. Kwa hiyo ndio vijana wote hapo ndio wanapojazana kupima suruali zao. Kwa kweli mimi naona hii fashion kama imesikilizika huko nje au kuna wasanii kwa kweli wanaharibia watu. Utakuta mwingine mguu wake mwembamba dada yangu anashona ile suruali inawamba sawa na mguu wake. Wasema fimbo. Mtu kimwona kwa chini anasema sio binadamu wa kawaida. Na wanapovua chungulia dirishani wakacheka. Mtu anahangaika nayo nusu saa swali kuivua ilivyoamba kwenye miguu. Na ndio maana akitembea kama analia kwacha kwacha mifuko inafungwa mpaka kwenye magoti.
Kwa ili mguu uonekane mnene au?
Kwa ajili ya kuvua.
Kwa ajili ya kuvua?
Yaani ile sina wambo sawa na mguu wako unavoshonwa. Kwa hiyo kuvaa kazi unatafuta kama lambo unavaa kabla hujavaa ile suruali. Ukiingiza mguu si inateleza.
Ah.
Kwa hiyo kwenye kuvua sinavutika tu inatoka kwa ajili ya kuwamba. Baki kwenye magazeti. Kwa utakuta mtu akiguu kimewamba safi. Maana kama juzi mpaka tumecheka. Baba huyo kamvaa tandu. Kumvaa tandu mikono kawamba kwa sababu ya nguo zao wanavyokuambia. Mikono kavaa kama anaenda kwenda kanisani. Kumgusa hivi tandu amtembelea. Babu kwa kila kivua shati mifungo imewamba. Ile mikono imewamba sana au minyoya imebaki kwenye mikono.
Baba huyo kazoea kwa sababu baba mbishi. Huyo baba kazoea. Baba siku moja tunamwambia humu ndani kuna tandu. Baba hamna tandu, msingizia. Koma koma sio kama vidundo vyake. Weka vidundo mwenzangu tandu alipotokea kaingia kwenye ule mdundo yeye habari hana. Jamani kachukua kiatu kavaa, mama kufika tatu wa mbili. Alikimbia mchaka mchaka karudi ndani. Ndani kiatu kakivua vua na wewe. Kapiga ukutani kurusha kiatu kimepaa juu kutua na ule tandu. Manyoya ya tandu kafakua katoa maji ya kijani.
Baba akuvaa viatu karibu mwezi.
Aona angemuua angevunja huko.
Alipomng'ata.
Na ndio yeye alomvaa tandu.
Ndio huyo huyo, kwa sababu yeye mbishi ndio huyo alovaa tandu, kamvaa mkononi basi mashati yetu haya mikono mirefu ya kufunga ya mtumba.
Ndio huyo alomvaa tandu.
Basi yule ambaye aling'oa kifungo kabakia na lile pepe tupo anakimbia ovyo. Vipi? Oh, kuna mdudu. Ye, kuna mdudu. Ye, kama analapo vile mbio nyuma ya choo. Aliporudi anarudi tumbo wazi. Kamwambia umeona eh? Nimeona jamani, nimeamini. Jamani nimeamini.
Alikuwa hajui kama kuna tandu.
Nimeamini, nimeamini. Kama umeona hao wadudu sio mchezo mchezo.
Sababu kwenye mvua mvua tunajua hali ya hewa wadudu wanakimbilia ndani. Kwa wao ukiweka miguu yako juu ya nani ya msumari.
Ah. Eh.
Kwa kuna wengine miguu kila hawana kabati. Kazi juu ya misumari ndio wanapenda kujificha wale.
Nguo. Ah, waifiche nyuma ya nguo. Kwa hiyo anaingia kwenye nguo.
Wanaingia kwenye joto. Asa wewe ukimvaa utatamani kile kipaja ukate na kisu pale pokung'ata utupe.
Mama.
Uchungu unavouma wale wadudu. Yaani kwa kweli kama mtoto mdogo mpaka anazimia kwa uchungu. Yaani wadudu wana uchungu wa ajabu.
Wale tandu.
Acha. Hiyo umetanika neti leo unamwona juu ya neti. Hapo ndo nusura yako.
We.
Kuna tandu huku dangu apata. Kwa hiyo bana visuruali huku ndo kiboko yao wanakomeshwa.
Na tandu.
Akimvaa yule dangu apaka atafuta kama mkasi anakata. Anabaki kasi kinde huku pembeni na pepea ndani kwa ndani. Yaani akimsikia nyaku nyaku leta kasi, anaanza kukata kasi huku pembeni. Na unapokata uwe kimya kimya usimshitue. Ukimshitua kalamba ngozi.
Ah.
Kwa hiyo anapokata anabaki huku kama makalio huku imebana kati pembeni kama pasuo. Mtu akilivua lile guo mbio anakunguta. Yaani anapata mitihani lakini fasheni bado haziwapitii mbali.
Baba alikuwa kibegi chake kavaa upande kama waandishi. Baba wewe ondoka safari ya mbali kama nje ya nchi.
Eh.
Kufika stendi ya basi yule jamaa akaanza kumnyevua.
Huyo tandu.
Sasa ananyevua anatokea kwenye goti anaelekea kwenye paja.
Juu. Eh.
Baba akapiga chini kama saluti kimya, mdudu katulia. Baba anasikilizia daladala ijaja. Anaona mwendo wa kasi unapandia kuelekea kwenye pachipachi ya mguu na mguu kaa kipanda pa.
Eh.
Baba akashindwa kuvumilia. Aluka miguu yote miwili. Watu kwani vipi? Namuona mbio, babu mbio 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 kwenye choo cha baba, begi katupa chini. Kwani vipi? Yaani achani kama nilivyo na matatizo yangu. Kufika kafikia chooni, anatoka vipi? Ah, na nilihisi kama kuna kitu kinatambaa. Kumbe kamsaga yule mdudu anatoka sasa kwenye kiatu hajamwangalia kama alivyomsaga kamnata kwenye raba. Anatoka naye nje, huyu ndo alokusababishia. Ah, kawaida tu kawaida, kumbe katoka naye nyumbani.
Amdule anang'ata kwa kuchezewa.
Kwa kipindi kile cha mvua wanakuja.
Sasa hivi ndio hivi. Umetandika keka lako, umelala unashaka kama kitu unatambaa, lakini ukishtuka una fasheni zina yani kwa kweli hatuna la wala amani.
Ana wasiwasi baba huyu ana wasiwasi.
Eh.
Na ajali.
Eh.
Yeye maboksi haweki, vijana ndo wanahangaika na maboksi. Lakini baba huyu kazi yake iko juu kifuani. Kwa sababu kavaa midudu ya kuzuia risasi.
Jamani.
Koma koma huyu baba ukimchokoza, huyo ni bouncer wetu wa mtaa huu anarekebisha tabia. Hata kama mume bwege bwege hata ugomvi ugomvi anaitwa huyo. Akikamata shingo mwenyewe utapiga magoti muombe mume wangu msamee bure ulomuita. Yaani huyo ana mchezo kwanza. Ana kiatu chake choka mbele kama umekunja kikoi cha mkono. Mpaka watoto wetu wanaiga tabia hizo. Mtu anafuga minywele sana ndondocha. Kati anainyoa anabaki kama bwenzi. Na hawa wazee wetu nao washaanza kuiga. Mtu enda kununua suruali yake vizuri dukani anapeleka kwa fundi. Na kuna fundi wao kiboko. Yaani hiyo special kwa ajili ya visuruali hivyo.
Anavibana chini.
Yaani huyo mwenyewe kiboko anaitwa Kidamu huyo. Huyo Kidamu anapatikana maeneo ya Sala. Yaani huyo misuruali yote, yaani yeye kazi yake unakuta imemzunguka misuruali. Lile la mtumba lilobwabwa kama X analitengeneza.
Iwe sijui umelinunua kwenye duka la vioo, liwe la yeye analishepu tu unavyotaka. Ukitaka chini chupa, ukitaka juu mbanie chini mbwagie kama Solomoni ya zamani. Yaani fashion unaotaka wewe anakupelekea.
Mastori yetu ya leo jamani, kutokana na huku kwetu kwa kweli kumeingia mitindo. Vijana utakuta mtu anao suruali yake pana nzuri tu, akiwa anaenda kwa fundi dangu anaibana sawa na mguu. Mtu utakuta mwanamume kiguu saa fimbo chini kilivyoamba. Mpaka unaweza swali suruali kaivaaje?
Ehe.
Na wanapovaa suruali achukua mifuko ya lambo anavaa kwanza kwenye miguu mpaka kwenye magoti.
Kwa nini?
Ndio ivaliwe suruali, bila hivyo mguu uingizi. Sasa koma koma muda wa chooni wanakaa masaa mazima kuvua suruali. Yaani chini kwa nyembamba juu kama maipsi. Baki vichwani unyoaji wao. Wasema ngata, mtu akachukua ngata kaeka kichwa. Kile unayemuona kichwa chake kilivyonyolewa. Maana sio kijogo, maana mtu kanyoa huku wote kakuangua huku juu kaka kakata kubebea maji. Kila unayepishana naye. Suruali mibano, so wazee so vijana. Mtu suruali pana.
Mifukoni kutia magazeti, mfuko mbele na nyuma. Usiku kukutana kama ndio umempata mtu kama huyo mwembamba, unaweza kusema koboko. Koboko unamjua wewe? Wale nyoka Tabora ndio wako wengi. Mtu akitokea kwa mbali unasema koboko. Mifuko iliyomjaa mbele na nyuma unaweza kusema kaka vimiela katoka benki.
Wanaweka magazeti.
Wanavyojijalia ndio kama pochi ya hela.
Kwa nini sasa?
Ndio fashion naona sasa hivi iloingia. Maana ukiangalia suruali ilivyokuwa,
Imewamba. Ile mikono imewamba sana au minyoya imebaki kwenye mikono.
baba huyo kazoea kwa sababu baba mbishi. Huyo baba kazoea. Baba siku moja tunamwambia humu ndani kuna tandu. Baba hamna tandu, msingizia. Koma koma sio kama vidundo vyake. Weka vidundo mwenzangu tandu alipotokea kaingia kwenye ule mdundo, yeye habari hana. Jamani kachukua kile kiatu kavaa, mama kufika tatu wa mbili. Alikimbia mchaka mchaka karudi ndani. Ndani kiatu kakivua vua na wewe. Kapiga ukutani kurusha kiatu kimepaa juu kutua na ule tandu. Manyoya ya tandu kafakua katoa maji ya kijani. Baba akuvaa viatu karibu mwezi.
Aona angemua angepunja huko.
Avomng'ata.
Na ndio yeye alomvaa tandu.
Ndio huyo huyo kwa sababu yeye mbishi ndio huyo alovaa tandu. Kamvaa mkononi basi mashati yetu haya mikono mirefu ya kufunga ya mtumba. Basi yule ambaye aling'oa kifungo kabakia na lile pepe tupu anakimbia ovyo. Vipi? Oh, kuna mdudu. Ye, kuna mdudu. Ye, kama ana lapo vile mbio nyuma ya choo. Aliporudi anarudi tumbo wazi. Kamwambia umeona eh? Nimeona jamani, nimeamini. Jamani nimeamini.
Alikuwa hajui kama kuna tandu.
Nimeamini, nimeamini. Umeona eh? Hao wadudu sio mchezo mchezo.
Sababu kwenye mvua mvua tunajua hali ya hewa wadudu wanakimbilia ndani. Kwa wao ukiweka miguu yako
Basi ndugu yangu wasivulana kama ndo fashion wakipita wanasema ai kijana kajaza hela yule, kumbe miboksi.
miboksi mitishu, mtu ashangaa naomba tishu hata mara tatu, kumbe kataka anazikunja anazipanga, anazikunja anazipanga. We mtu nashangaa mtu unaenda naye sehemu kanywe vinywaji akitoa buku yeye imetoka. Atazugazuga yeye. Kwanza watu kwa kulazi wao wasira ile mwanamke. Mtu akikutota akwambia chagua unachotaka yeye hali. Mtu paka anuka mdomo.
Baby cool.
Yaani wewe unakula mzio hali tumbo linavyomunguruma paka anashamziki kwenye redio sisikilike ile mungurumo. Na sasa hivi imekuwa paka wakina baba. Utakuta jitu zima suruali pana lienda kubana suruali ya kitambaa. Huku chini sasa mguu wa nani wa mti kachukua mti kavalisha na suruali. Vichwa kama vile unavyoona kama unaona yule kaka pale upita kichwa kama vile bwenzi. Ndio mwendo wa huku mibwenzi tu. Kwa kweli minyoo kizamani huko haitakiwi.
Mwenyewe anakusikia.
Yaani ndio hivyo mibwenzi na visiwa vya ubando mwendo wa huku. Yaani baba mtu mzima huyu tu unamwona sura yake ndo hajabana, lakini wazee kama hao wanabana tu suruali chini juu kama maipsi.
Huyu kabana nini?
Huyu kabana shati ndio maana mwana juu kidogo kama kavasililia jinsi alivyoamba. Ndio matilio yake chini kama unavyomuona kati ya mchomoko wake sasa mkongo.
Kwa kweli yani hadi wakina mama wenye mipsi iloshuka chini.
Bishia huyu.
Wewe ukifika akikuangalia tu akushonea nguo yako mwenyewe sasa wasema kakupima. Kwa hiyo ndo vijana wote hapo ndo wanapojazana kupima suruali zao. Kwa kweli bila naona hii fashion kama imesikilizika huko nje au kuna wasanii kwa kweli wanaharibia watu. Utakuta mwingine mguu wake mwembamba, dada yangu anashona ile suruali inawamba sawa na mguu wake, wasema fimbo. Mtu kimwona kwa chini anasema sio binadamu wa kawaida. Na wanapovua chungulia dirishani wakacheka. Mtu anahangaika nayo nusu saa suruali kuivua ilivyowamba kwenye miguu. Na ndio maana akitembea kama analia kwacha kwacha, mifuko inafungwa mpaka kwenye magoti.
Kwa ili mguu uonekane mnene au?
Kwa ajili ya kuvua.
Kwa ajili ya kuvua.
Yaani ile sina wambo sawa na mguu wako unavoshonwa. Kwa hiyo kuvaa kazi unatafuta kama lambo unavaa kabla hujavaa ile suruali. Ukiingiza mguu si wambo inateleza. Kwa hiyo kwenye kuvua sinavutika tu inatoka kwa ajili ya kuwamba. Baki kwenye magazeti. Kwa nakuta mtu akiguu kimewamba safi. Maana kama juzi mpaka tumecheka. Baba huyo kamvaa tandu. Kumvaa tandu mikono kawamba kwa sababu ya nguo zao unavyokuambia. Mikono kavaa kama anaenda kwenda kanisani. Kumgusa hivi tandu amtembelea. Babu kwa kila kivua shati mifungo.